Jamani, that is Rosie Madam, the Kenyan trading nanny mwenye amekuwa akifanya kazi pale Lebanon. I think hakuna mtu ajaona story ya huyu msichana anaitwa Rosie. And for sure this girl represented us yani vizuri sana, cause huyu mrembo yani ako na roho. Huyu msichana mwenye amekuwa akifanya kazi yani huku Arabuni, yani amefanya jina ya wasichana wenye wanafanya huku Gulf kazi yani ishine, cause hata mwenye sasa alikuwa na msichana mwenye alikuwa anamfanyia kazi na hakuwa na appreciate, saizi wana appreciate, cause sometimes unajua wengine huwa wanasturiwa wakiona kitu kama hiyo ina trend, ndio hata anakumbuka kuna msichana wa kazi huwa anatekea care watoto wake. So guys, unasikia venye anasema hapo, anasema kuwa Rosie alipata opportunity Canada. For me, this is the best thing to hear about Rosie. Kitu ya kwanza, in Canada anaweza travel na watoto wake, anaweza enda huko na kazi pia atakuwa analipwa tu vizuri, unaona. Na tena hatakuwa anafanya a lot of hours kama venye tunafanya huku. Kule Canada anaweza chagua, maybe atakuwa anafanya kazi for a certain time, maybe ana create content zake for a certain time. But kukuja huku Arabuni, maybe tuseme amerudi kazi huku Arabuni, unaona kama ni watoto, ako na watoto usiku na mchana, unaona, cause hata ukiona venye wako na bond na hao watoto, that means amekuwa pale for those kids night and day. Cause hao watoto wengine hata maybe ukisema hutaki mtoto, unapata tu mtoto anakulilia. Sasa utakaa pale uone tu mtoto analia anateseka and you are there, itabidi tu mchukue, unaona. Hakuna time ya kurest, cause hao watoto, acha nikwambie, utalala ile time watalala na utaamka ile time wataamka. That's the nanny work. Wakilala ulale, wakiamka uamke, unaona. Na ni watoto wadogo. Mnaona hako katoto kadogo kauma mama venye kalikuwa kanalia at cause kamekosa Rosie. Unaona? Huyo mtoto si kusema ati tu analia cause Rosie hayuko. Huwa analia, huwa anasumbua, but Rosie she's there for her always, unaona. So mimi Rosie akapata opportunity ya Canada, mimi naweza muadvise aende huko cause yeye atakuwa na opportunity ya kufanya kazi, ako na watoto wake, ako na a lot of hours, ako na kazi yenye itakuwa at least inamlipa vizuri. So it's a good opportunity for her. Mungu akampatia that opportunity, it's good for her. Na mimi naweza sema madamu wake, unaona, I know pia yeye anafurahia about Rosie maybe kutrade na kuendelea. For me naweza sema may her feel that heart, to support her. Not just na kuongea, but support tu. Like saizi Rosie amekuwa mtu mkubwa kwa social media, unaona, ako na account zake. Kuna vile anaweza msaidia hizi account zake zikuwe zina earn, unaona. Na kitu kingine umesikia amesema hapo ni ati Rosie amepata mbabazi, yani hey, jamani, Amepata love, unaona. Kama amepata, well and good. Tunaweza furahia tu cause unajua at least atakuwa na opportunity ya ku have, hii maisha hakuna mtu mwenye kwa hii dunia haezi furahia kukaa na familia yake, yani ati uko there for your family, unaona unawapikia, you are happy with your husband na watoto wako. Hiyo ndio furaha, na hakuna kitu pain yenye inakuanga uchungu. Hata mkiona tukifanya hizi kazi za nyumba, let me tell you, it's very very painful. Yani ati uko pale kwa watoto wa watu wengine, unawaangalia, you are there for them 24/7, but watoto wako hata hujui, hukumbuki walikula nini, hujui wamelala aje, hujui, yani hujui situation yenye wako. Wewe unaongeanga tu na simu unawaona, but chini ya maji hujui vyenye kunaendanga. Unajua tu huwa wanaangaliwa, but chini ya maji you don't know. You don't know the whole situation. Sometimes watoto hata maybe hata wakaongea na simu, mtoto hawezi sema kila kitu kwa simu, unaona? Cause maybe hata maybe ako na kitu yenye inamsumbua, hataweza kusema. Unajua pia alafu kuna watoto wenye sio strong enough. Maybe kama kuna mtu mwenye ako pale, wewe unaongea na yeye na simu unamuuliza uko aje, atakwambia tu ako poa. Cause hapa hata kama anachapwa ama maybe ananyimwa chakula ama maybe anateswa, huwezi jua, unaona? Cause unaongea tu na yeye na simu, na maybe akiona kuna mtu hapo hatasema kitu yenye ana go through. So it's very very hard kufanya kazi, especially sisi tunafanya kazi huku Arabuni, cause unakuja huku una sign contract, 2 good years contract. Uniambie ukihesabu 1 2 3 360 days, uzieke chini na uhesabu tena. Yaani unakaa mpaka unakaa kama umesahau na watoto wako. Unaona? Ile kitu vyenye mlisikia Rosie alisema, Watoto wake, yani hiyo heart na ile pain yenye alikuanga nayo, au watoto waliichukua, unaona, akawa accommodate kwa roho yake, na ni poa cause unajua sasa haezi kaa na ile pain all over, unaona, she have to accommodate something. Alafu na kuaccommodate na environment hawa watu sasa unakuja wewe unawafanya familia yako, unaona, but kwa akili pale ndani unajua tu kweli kitu yenye unafanya si ati you are there for money. Ndani yako unajua maybe kama maybe ungekuwa na hiyo pesa ama life ingekuwa poa, ungekuwa tu nyumbani na watoto wako uwapatie that love for a parent, unaona. Kwa hii dunia anasemanga hakuna kitu poa kama upendo wa mzazi. Like for me, mimi mama yetu alikufa tukiwa wadogo, unaona, but that gap, yani mpaka wa leo mi saizi hata most of the time huwa nakumbuka niliacha mtoto wangu saizi amekaa 6 years bila mimi, sometimes na feel uchungu, unaona, but I did this because pia nataka akuwe na life poa, unaona, but it's pain, it's pain, yani ni uchungu, acheni niwaambie. Najua watu wenye wako huku Gulf they can clarify that ati ni uchungu kukuwa unaangalia watoto wa watu wa mtu 1 year, 2 years na watoto wako, yani ilhali hujui wako aje, unaona. Ukweli unatuma pesa, unaona, unaongea na wao but chini ya maji hujui. Watoto wengine hata ukienda nyumbani unapata mtoto hata alikusahau. Alikusahau kabisa. So but we have to do this work, unaona, but Mungu akikupatia opportunity ingine, tafadhali wasichana wenye tunafanya kazi huku Gulf, go for that opportunity, unaona, cause hakuna kitu poa kama kukaa na familia yako karibu, unaona, unafurahia, unajua wamekula nini, wameoga, situation, mtoto akigojeka. Like acheni niwaambie, kuna time mtoto wangu alikuanga msick. And my father akadecide hawataniambia that time. Mtoto wangu alilala hosi 9 days, 9 good days akiwa hosi. Kama mi mwenyewe sijui, nilijua kama ametoka hosi. Alikuwa amechomeka. Nilijua kama ametoka hosi after 9 days, ndio nilijua mtoto alikuwa amechomeka, unaona. But nikiuliza kama mtoto wako sawa, nilikuwa naambiwa tu wako sawa, unaona. But na understand tu wazazi, because unajua babangu hangetaka nijue like mtoto yani kichwa ingeenda wazimu, ningekuwa wazimu, unaona. Maybe ninge take action ya kurudi nyumbani, unaona. So akasema acha kwanza mtoto atibiwe, akikuwa sawa sasa niambie, I don't know. But ndio nawaambia, huwezi jua kitu yenye iko kwa ground, huwezi jua mtoto wako ako aje. So ukipata opportunity ya kukaa na watoto wako, take that opportunity. Money is not everything. Hakuna kitu poa kama kukuwa na love ya mzazi. Mi mamangu alituacha, ndio nilikuwa nawaambia tukiwa wadogo, but that gap yani yenye aliacha, yani mpaka wa leo nasikianga kuna hiyo gap. Cause hakuna kitu poa kama kukuwa na that love. Mi mamangu nilikuwa nampenda, yani even nilikuwa nasema hata mi nikufe, nikufe tu tuzikwe na yeye, unaona. Yeah, it was very very painful. Hii ni story yenye mi hata sijaiweza kukaa chini yani niielezee vizuri, but when time will come nitakaa chini tu nielezee vizuri, but for now I still feel, see, it's not good, it's not the right time to talk about that. But I thank God, baba yetu alitulea tu vizuri, baba yetu amekuwa there for us hata wa leo, hata wa leo, yani babangu anajua mimi ni mtoto wake hata wa leo nikiwa hapa. So I'm so happy, I thank God for him. Mungu ambariki because huo mzee amefanya kazi ya Mungu ambariki. So to see baba yetu, like baba yetu have been there for us. Yeye anaenda ana hustle, akipata uga anakuja tunakula ugali na tunafurahia life, unaona. So mtu akipata opportunity, Mungu akikupatia tu kidogo, heri tu kukaa na watoto wako nyumbani. Yeah, so mi nawishia Rosie all the best. Aki. Namwishia maisha mazuri aki woye. Na madamu wake tu wafurahie na wamsaidie cause au ni watu wamegrow, platform zao zinafanya vizuri, they can help her. Akuwe tu anaane, hata si lazima aende Canada, unaona. Anaweza kuwa anatoa contact na anapata kitu ya kukula na kukunywa na watoto wake. And by the way, leo niliona Rosie alikuwa ameenda Masai Mara, na akafurahia sana na watoto wake. So ni poa, acheni ajibambe, tuache ajibambe. So guys, kuwe na wakati mwema, much love, see you in the next video, bye bye.